Zimefika siku za majonzi na kulalamika, kiapo cha agano tayari kishavunjika, hakuna kiongozi mkono wa kutushika. Agano.
Zinda.
Naam, sio Zinda. Mama Sapi. Naona umerejea tena. Kuna kitu ulikisahau pengine kwangu?
Nimewakumbuka sana. Nimeshindwa kuvumilia. Naomba unisamehe mume wangu.
Sihitaji msamaha wako. Sihitaji msamaha wako. Wewe ni muongo.
Baba Sapi, najua nimekukosea sana wewe mpaka na mwanangu. Lakini nimezunguka kote, furaha yangu ni wewe. Nimeikosa ile furaha ambayo nilikuwa naipata hapa. Najua niliondoka kwa sababu ulikuwa huna kipato cha kutosha. Lakini nimejua, yani bora nirudi hapa nipate furaha ya moyo kuliko kuikosa furaha ya moyo. Najua nimekukosea sana, lakini siwezi bila wewe. Nimekukumbuka sana mwanangu.
Hapana. Moyo wangu umekufa ganzi kabisa. Nifika sehemu mpaka nimezoea maisha ya ubachela.
Baba Sapi, yalopita si ndio yetu tugange yajayo. Mimi nakuahidi sitarudia tena. Na nimejua kosa langu, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha.
Hakuna kilichobadilika nyumbani kwangu. Maisha yangu ni yale yale. Sina mali. Sina chochote ninachokitegemea ambacho unakipenda kutoka kwangu.
Ukinisamehe wewe na imani na Sapi naye atanisamehe. Naomba unisamehe sana mume wangu. Nimekukumbuka sana. Nimeshindwa kuvumilia.
Mama Sapi, unajua nakupenda sana. Na ndio udhaifu huu unaochukulia kuniumiza siku zote. Leo ningekuwa nimekufa, ungekuja kuomba msamaha nani? Wanawake mna mitihani sana kwenye maisha. Hauangalii thamani ya mtu vile anavyokupenda, lakini mnaangalia mali, mnaangalia vitu ambavyo vya kupita kwenye dunia. Mama Sapi, nakupenda sana mke wangu.
Asante. Nakuahidi mume wangu, sitakaa kurudia tena hili kosa.
Wajukuu zangu, nimewaita hapa nje ili nioje kuonyesha hali ya hewa hii iliyoharibiwa na mwenzenu Doreen.
Baby,
Hali ya hewa imebadilika, imeharibika kutokana na mambo aliyofanya Doreen kwenye kijiji hiki.
Ina maana bibi, kati yetu mmoja kaingiliwa na mwanaume.
Doreen ameingiliwa na mwanaume. Ndio maana umeona mauaji mengi yametokea kwenye hiki kijiji, matatizo mengi yametokea kwenye hiki kijiji.
Kumbe bibi ulijua hivi sasa, kwani ulimwacha Doreen azurure nje?
Mimi sikumwacha Doreen azurure. Doreen aliaminiwa na mizimu, ndio maana aliachiwa na akapewa upofu ili asiwe anatamani kitu chochote. Lakini mwisho wa siku yametokea yaliyotokea, wajukuu zangu. Ila nawaomba na nyinyi msiniangushe.
Sawa, sio tukuangusha.
Naomba mjitunze wajukuu zangu.
Sawa.
Haya, twendeni ndani, ila tu mjue baadaye hali ya hewa ikikaa sawa, naomba mkanichotee maji. Sina maji.
Sawa bibi.
Haya.
Zinda.
Naam, Soswa Zinda.
Samani. Na shida na chifu.
Chifu?
Ndio. Zinda.
Na mswaswa.
Chifu, nimekuja mimi na shida. Tafadhali naomba uitishe kikao. Nina langu nahitaji niongee ndani ya kikao.
Wewe ni kama nani mpaka uniamurishe niitishe kikao?
Mke wangu, ile kuku mimi naona ameshazeeka sana. Ikiwezekana tumchinje tu. Akitaga sana mayai mawili. Hana hata faida hapa nyumbani.
Kuku wako mvivu yule. Afadhali wewe tumchinjie na faida.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Zinda.
Naam, sasa Zinda.
Naona mmetulia huku kijana wenu Sapi akikiangamiza kijiji.
Akiangamiza kijiji? Kivipi? Inawezekanaje kijana mdogo kama Sapi akakiangamiza kijiji?
Kijana mdogo. Usilolijua ni sana usiku wa kiza. Na kila jambo lina ukweli wake. Lakini kwenye hili msababishaji ni mtoto wenu.
Hilo jambo ambalo nataka kuongea kwenye kikao, si uniambie mimi? Naona unacheza na utawala wangu, si ndio? Haya, geuka nyuma. Geuka nyuma. Changanya vikalio vyako hivi. Toka. Kipepe. Naona unaanza kulegeza. Sina kwambia ukaze. Kwa nini umekaa chini?
Chifu wangu, mimi huwa nachoka kusimama.
Mara zote huwa nakwambiaje?
Natakiwa ni kazi.
Haya, kaza. Kaza. Na utakaza hapo mpaka kesho asubuhi. Ole wako ulegeze.
Mhubiri, mbona sikuelewi? Alafu unanichanganya sana. Inawezekanaje Sapi akafanya mambo kama haya? Na unajua kabisa Sapi ni mtoto wangu wa pekee. Hizo habari zako unazosambaza zikifika kwa chifu, mwanangu akipata adhabu ya kufa, wewe utapata nini kwa maneno yako ya uzushi na umbea?
Eti umbea, umbea. Haya, ukweli unakuja. Subirini mtaupata.
Mhubiri. Mhubiri. Mama Sapi, kuna haja ya kulifuatilia hili. Lisemwalo siku zote huwa lipo, na kama halipo basi laja.
Tumefumba macho ya mbeleni yamekuwa hadithi, ile nyota ya jaa yenye wema imetupotea, kifo si kwa mwenzako, ametenda ubaya sio
Karibu.
Zinda.
Msoswa Zinda.
Nashangazwa kuona mabinti wazuri wenye kumeremeta mkizurura bila sababu za msingi. Ina maana kwamba mnataka wafanye nde ili muendelee kuleta mabalaa kwenye kijiji chetu. Si ndio?
Kwa nini nani? Wewe ni mtu mpya hapa kijijini. Mbona sijawahi kuona? Na unamaanisha nini unavyoongea?
Namaanisha ya kwamba nyinyi ni kama meno ya tembo, muda wote majangili wanawawinda. Sasa kuzurura kwenu kunaweza kusababisha mabalaa. Msio mnazurura kama hivyo bwana.
Bibi yetu katoka shamba kachoka sana. Tumeamua kuja kumsaidia kwa leo tu.
Oh, sio vibaya, sio vibaya, lakini kweni makini na hivyo vidude, wasije wakavitungua alafu mkasababisha kama aliyafanya Doli, oh, yakawa mabalaa.
Namuelewa. Tuchote maji.
Kuishi duniani umekwisha.
Bizo, ni muda wa kupokea adhabu yako kwa yale yote mlioweza kunifanyia.
Zimefika siku za majonzi na kulalamika, kiapo cha agano tayari kishavunjika, hakuna kiongozi mkono wa kutushika.
Yani inafikia kipindi wenye ubongo pananiuma nakasikia tuzee. Nimeenda mpaka kule wanaposema maiti iliwepo, hakuna maiti.
Sasa itakuwaje chifu wangu?
Mpaka nachanganyikiwa sasa. Na yule mwanamama amethibitisha kabisa kwamba ile maiti iliwepo pale. Mimi nimechanganyikiwa.
Wala usichanganyikiwe chifu. Unayemtafuta huyu hapa. Hao vijana wawili hauwezi ukawaona. Na katika vijana walionifanyia ukatili amebaki mmoja. Inatakiwa umpe adhabu inayomstahili kabla ya mimi sijachukua maamuzi yangu.
Binti yangu, unatakiwa uniambie huyo kijana ni nani, nimkamate nimfinyange mara moja. Mbona nachanganyikiwa? Kipepe,
Na
unatakiwa uchukue hii maiti mkaitupe mto Kilombero ili Mampa naye wafaidike.
sawa chifu wangu. Lakini mimi naogopa.
Kipepe, kaza kaza, nenda kachukue maiti.
Wanene!
Mayuni,
Ndio chifu.
ukazike wote wawili hao.
Chifu, mimi bado nipo.
Mbebe hii maiti mkaitupe mto Kilombero.
Napitia masababu.
Zimefika siku za majonzi na kulalamika, kiapo cha agano tayari kishavunjika, hakuna kiongozi mkono wa kutushika.
Tulivyoenda wenye mizimu wakatuambia kwamba kijana aliyobakia alofanya kosa amebakia mmoja, ila kwa mawazo yangu yule kijana niliyomfungia wenda ndakawa amebakia. Nimemtuma Kipepe akamchukue, hivyo tunamsubiri hapa afike. Na Kipepe namuamini wenye kazi hizo na miaka naye mingi, naamini atamleta mapema. Tuwe na subira.
Chifu, nimekaza mpaka nimeweza kumpata.
Hivyo ndivyo mimi napenda, na kila siku huwa nakwambia Kipepe unatakiwa ukaze, ila leo umenionyesha kwamba unajua kukaza. Kwenye hili umekaza. Kijana,
Naam chifu.
ulikuwa una mahusiano yoyote ya kimapenzi wewe na Doi?
Hapana chifu. Chifu apewe tu adhabu.
Na kuuliza kwa mara ya pili, kijana, Ulikuwa una mahusiano yoyote ya kimapenzi na Dori?
Hapana chifu.
Hatupotezea tu muda. Tungetoa tu kafara hii.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Ulikuwa una mahusiano ya kimapenzi na Dori?
Chifu wangu, nasema kweli kutoka moyoni. Mimi na Dori hatukuwa na mahusiano yoyote yale. Zaidi ya kuwa ni marafiki tu.
Kakate kiboko atandikwe mara moja.
Hapana chifu. Ni mimi mhusika wa haya yote.
Shenzi.
Gumbwa.
Tafadhali. Na hata hivyo tayari wenzangu watatu hatupo nao.
Hivi inawezekanaje?
Hivyo basi tafadhali naomba msiniue.
Hilo haiwezekani.
Haiwezekani.
Wewe Unasema tusikuue?
Poteza ndugu zetu.
Ndio.
Unajua watu wangapi wamepoteza maisha yao kwa ajili ya ujinga wako?
Ndio sahihi.
Eh?
Kweli kabisa.
Najua, ndio maana nimekuja kukiri.
Kila uruhusiwi kuongea kwa wakati mimi naongea. Hivi unajua familia ngapi zimepoteza watu wanaowapenda na kuwategemea kwa ajili yako? Kipepe, kaza! Toa adhabu pale.
Chifu, adhabu pekee haitoshi.
Ndio haitoshi hiyo.
Kama ni yeye, aende akatolewe kafara.
Ndio.
Kijiji kiwe salama.
Jamani, mimi nadhani hakuna muda wa kupoteza. Kilichobakia ni kwamba kama ilivyoagiza mizimu kwamba huyo mtu anatakiwa akatolewe kafara kwenye ule mtu wa mizimu. Mayuni?
Ndio chifu.
Kipepe, kaza! Mpelekeni kwenye adhabu yule. Takataka mbwa.
Tafadhali, naomba msiniue.
Kijana.
Ndio chifu.
Hautakiwi ujutie muda uliopita kwa kuwa umeshapita. Na hata ukifanya nini ule muda huwezi ukarudi. Umenielewa?
Ndio chifu.
Kuanzia sasa uko huru.
Asante za chifu.
Mnaweza mkaondoa.
Sawa chifu.
Bi Mwanawa, nadhani jambo limeisha.
Nashukuru nimefika salama.
Unaweza ukaenda kupumzika.
Asante chifu.
Unajua siku hizi mbili zote nilikuwa pilika pilika. Wacha na mimi nikapumzike na Malikia.
Sawa chifu, nenda kapumzike.
Malikia. Fente nikajinonosole.